Na Doto yanatulostisha katika mpira huu. Brother, sikiliza nikupe hadithi ndogo. Kwa nini kwenye nchi Simba akichukua ubingwa mara nne Yanga lazima achukue mara nne? Simba akichukua mara tatu Yanga lazima achukue mara tatu. Ngoja nikupe hesabu. Yanga alichukua ubingwa mara tatu mfululizo kwenye nchi, ndio? Baada ya Yanga kuchukua mara tatu, mara nne akaja kuchukua Azam. Kweli sio kweli? Mara tano akarejea tena Yanga, si ndio? Tano toa moja zinabakia ngapi? Maana yake Yanga amechukua ubingwa mara nne mfululizo. Mwaka uliofuata nani kachukua ubingwa? Mara ngapi? Kwa nini? Huko brother, tusiende. Nisikilize mimi ninachokueleza. Hizi siasa za mpira zisikusumbue. Hizo ni data. Wako watu wanaseti. Wako watu wanatengeneza ramani kwenye football. TFF inajitahidi kupambana na maskini. Akina Kidawa walali usiku mchana wanaumiza vichwa. Lakini kuna watu kwa makusudi, kwa sababu ya nafasi zao, wanakuja kutuharibia taswira ya mpira wetu kwenye nchi hii. Na ndio maana nataka nikwambie 1988, no, ndio 88, Coastal Union ya Tanga anachukua ubingwa, si ndio? Coastal Union ya Tanga anachukua ubingwa. Ukimwondoa Coastal Union ya Tanga anachukua ubingwa 88. Tunakuja mpaka 98, Mtibwa Sugar ndio anachukua nini? Ubingwa. Piga mahesabu kutoka 98, 88 mpaka 98 kuna miaka mingapi? Sawa, anakuja kupiga dabu 98 na 2000, si ndio? Tunatoka mwaka 2000 vilabu vidogo vinapotea, si ndio? Kilabu chingine kidogo kinakuja kuchukua ubingwa, Azam Football Club 2014. Tujiulize hapa kati, ni kweli kwamba tunakubaliana kwamba kuna vilabu vingine target yao na uwezo wao vijasajili vizuri kana kwamba vinaweza kuchukua ubingwa nchi? Ukichukua mwaka 82 mpaka mwaka 90 unazungumzia ushirika ya Moshi, unazungumzia RTC Kigoma, unazungumzia reli ya Morogoro, unazungumzia Prisoner, Sigara, Braza, Nyota Nyekundu zina watu lakini hawakuwahi kusurvive kwenye ubingwa. Prisoner ndio timu ambayo ilikuwa inawaka, inatisha. Golini na Idipazi, fullback na Sulemani Mkati, fullback na Abdalla Sumbwa Blow. Four na James Washokela Sentafu na huyu kocha wa KMC Jamhuri Kihwelo Julio. Six na mtu mmoja anaitwa Miskondo. Kaka, mimi nakupa watu wa kazi hao. Sawa? Huku kuna Tanas Michael, huku kuna Ibrahim Kaburu. Pale tisa kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mwamba Saidi Mrisho Ziko wa Kilosa. Blaza we mfupi mara mbili. Lakini waulize waliwahi kuchukua hata nafasi ya pili kwenye nchi. Simba, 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 why? Kwa hiyo ukiniambia kwamba amechukua ubingwa hapa, wanaweza kuchukua tena hata mwakani. Kwa sababu ni ubingwa ambao ni sawa sawa na mtu anakaa anachora ramani, watu wanakwenda naishi. Na ndio maana juzi niwahi kusema, nitasema tena. Kwa sababu sina wasiwasi, nazungumza kitu ambacho nakifanyaje, nakijua. Mwaka huu ushaona tena pressure inapigwa kwa chama cha mpira wa miguu. Ushaona? Rais kabadilika. Makamu wa rais kabadilika. Katibu mkuu Kidao kabadilika. Why kelele hakuna? Kwa sababu wachora ramani mipango yao imekamilika. Watu walijitokeza, presha kubwa TFF ikapigwa, baadhi ya mawaziri wakatoka, wengine wakadai VAR, wakasema ili haki itendeke kwenye nchi tufunge VAR. Wengine wakasema hapana, sio VAR, TFF kaini na Yanga mzungumze. Hali ya kuwa ugomvi hakuna braza. Wengine wakasema kwa nini mnawasaidia klabu kimoja? Hii ndio siasa za mpira wa nchi hii. Hii ndio siasa ya kurwa na Doto, maisha ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi blaza, ukiniambia kwa nini siwapongezi, siwezi kuwapongeza kwa sababu kitu cha ajabu alichokifanya hakuna kwenye mpira nchi. Na labda nimalizie kitu kimoja nikueleze. Hivi bingwa wa Tanzania ni nani? Mwenye haki ya kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni nani?
Yanga.
Leo Yanga anakwenda kucheza fainali mashindano gani? Kilichomtoa kule nini?
Alishindwa kusurvive.
Kilichomshindwa kule nini? Kule yeye alikoshindwa kusurvive, Simba alikuwepo hakuwepo? Kati ya Yanga na Simba kule kwenye klabu bingwa nani amesurvive? Simba eh? Bora sio bora? Kati ya klabu bingwa na shirikisho mashindano makubwa yako wapi? Kama wao wanaume kutamba wangetambia kule kwao, sio huku. Huku wamevamia tu, huku ni rudha, huku ni watu ambao walioferi, huku ni watu ambao hawajitambui. Mtu anacheza fainali ya shirikisho kesho anateremka daraja brother. Marumo kachukua na Moroka Swallows, hakupigwa mbili juzi, hakutemka daraja, ndio kacheza na nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, nani shirikisho barani Afrika. Kundi la wanaume Wydad Casablanca anakwenda kucheza fainali. Alikuwa kwenye kundi gani? Sema la Simba Sports. Mbona munyila maneno?
Asola hawajawa kwenye kundi moja ila walikuwa kwenye njia moja. Kisugu bwana, mimi ni kushukuru kwa timu yako.
Sisi Simba brother.
Asante sana. Nikwambie nakushukuru sana wewe binadamu sana, umetupa madini mengi ya kutosha. Mwenye uelewa ataelewa, mbishi tutabaki na ubishi wake. Kama ulivyosema, kuna kukubali mdomoni na kuna kukubali kwenye nafsi. Kazi ngumu ni kukubali kwenye nafsi. Maneno yanaweza kuwa mazuri kwenye sikio, lakini kwenye nafsi yakawa magumu sana kusikilizika. Asante bwana.
Asante sana, nashukuru. Pia na mimi niwashukuru nanyi kuja kutoa ushirikiano na mimi, kuja kuzungumza maneno mawili matatu. Lakini nataka niwape wosia mmoja wadogo zangu. Endeleeni kupambana kwenye kazi. Hakuna mwanadamu anaweza kukubalika na watu wote. Hakuna maneno ya watu ambao wote wanaweza kukubali. Samahani kidogo nimalizie na kipande niseme. Hata katika imani ya dini, katika imani ya Kristo wanasema Yesu alitungikwa msalabani, waliomtungika ndugu zake karibu na majirani, maana yake walimkataa. Hata katika upande wa Uislamu, mtume wa Waislamu Muhammad alitoka zake Maka akaenda zake nini? Madina. Hakukubalika na ndugu zake. Najua kwamba mtapata rabsha nyingi, najua kuna watu wengi watakukataeni, lakini pambaneni kwenye kazi zenu. Lakini la mwisho, hivi unajua kwamba kuna mashindano ya under 17 yanafanyika kwenye nchi? Hivi waandishi, kwa nini hamlizungumzi hili? Kwa nini tukikaa kimya, tukiangalia kwenye mitandao yenu, tukiangalia kwenye peji zenu, tukiangalia, hamuoni kuambia Watanzania kwamba kuna mashindano ya under 17 yanasimamiwa na shirikisho la mpira wa Tanzania wa miguu?
Taarifa sitaki.
Tena cha ajabu yanafanyika katika sehemu ambapo TFF wamefanya uwekezaji mkubwa Kigamboni. Leo navyozungumza nayo yako kwenye raundi ya 4. Si ndio? Kuna uwekezaji mkubwa mfanye. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nendeni Kigamboni mkatangaze mashindano ya TFF. Nendeni mkawaambie Watanzania kuna mashindano ya under 17 yanafanyika. Kuna vipaji vya hali ya juu kule. Nendeni mkawaambie kuna uwekezaji mkubwa umefanywa na chama cha mpira. Lakini yote kwa yote, niwatakie siku njema ndugu zangu.
Asante bwana.
Asante sana.